Natumai mko tayari ndugu waandishi wa habari. Habarini za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama ilivyo ada, tunakuwa na jambo ambalo tunataka tuzungumze na Watanzania kwa kupitia nyinyi kila tunapokuwa tukihitaji wito wenu. Na leo hii tuna jambo moja mahususi kama chama ambalo ni juu ya uchambuzi wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2021 mwaka 2022, na mzungumzaji wetu wa leo ni katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa ajili ya uchambuzi huo ambao umefanywa na chama. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Ndugu wanahabari, habari za asubuhi na karibuni kwa mara nyingine tena makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nyinyi mtakuwa mnafahamu na umma utakuwa umefuatilia kwamba tarehe 29 mwezi Machi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokea taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mahesabu ya serikali ya mwaka wa fedha 2021 2022. Na baada ya kupokea ripoti hiyo, zipo kauli ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais na zipo kauli ambazo zilitolewa na mkaguzi wa hesabu za serikali wakati anakabidhi ripoti hiyo. Lakini siku chache baadaye, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 6 mwezi Aprili mwezi huu, taarifa hiyo ya CAG ambayo ni mjumuiko wa taarifa mbalimbali, ripoti mbalimbali, ikawekwa mezani bungeni na ikatolewa wazi kwa umma. Mara baada ya kuipata ripoti hiyo tarehe 6 mwezi Aprili mwaka huu wa 2023, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tulianza kufanya uchambuzi juu ya maudhui ya ripoti hiyo, lakini vile vile mapendekezo yaliyomo ndani ya ripoti hiyo na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali kufuatia ripoti hiyo. Tunafahamu kwamba baada ya kutoa tangazo jana la kwamba leo tungekutana na nyinyi waandishi wa habari kufanya uchambuzi kuhusiana kueleza matokeo ya uchambuzi wetu kuhusu ripoti hiyo, Ikulu ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari jana juu ya hatua ambazo zimechukuliwa na Mheshimiwa Rais juu ya taarifa ya CAG. Kwa awali ambayo nibeba nikalisema katika hatua ya sasa, kwa kuwa ripoti hizi zilianza kuelezwa maudhui yake na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali na rais tarehe 29 mwezi Machi, lakini zikawekwa hadharani toka tarehe 6 mwezi Aprili. Kitu cha muhimu kikubwa kwa taifa kwa sasa kutafakari kwa pamoja, sio tu uchambuzi wa maudhui, bali zaidi uchambuzi wa hatua zilizochukuliwa na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Kama taifa, utamaduni huu wa ripoti za CAG kuwa zinapotoka, taifa linanung'unika kuhusu madudu, ufisadi, ubadhirifu, hasara, matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi. Na baada ya kulalamika na kunung'unika, hakuna hatua kubwa za maana zinazochukuliwa. Mwaka wa fedha unamalizika, unakwenda mwaka mwingine wa fedha, tunatumia muda mrefu kuchambua maudhui, lakini hatuchambui vya kutosha hatua na tathmini ya hatua.
Matokeo yake tunarudi kwenye mnyororo ule ule wa udhaifu, ufisadi, uzembe, ubadhirifu, hasara, matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi katika kila mwaka wa fedha. Kwa hiyo kabla sijaingia kwenye uchambuzi wa kimaudhui katika baadhi ya maeneo tutakayochagua kuyafanyia uchambuzi, tutafanya uchambuzi wa hatua ambazo zimekwisha chukuliwa na serikali mpaka sasa na hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa na serikali. Kwa hili nitaka niliseme kabisa katika hii hatua ya awali ya utangulizi. La pili ambalo ni vizuri nikalisema awali katika utangulizi huu ni kwamba mkutano wa
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.